Mtazamaji, turudi tena katika kaunti ya Kakamega ambapo mapambano makali kati ya polisi na hata madaktari yalishuhudiwa nje ya hospitali ya rufaa ya Kakamega katika mgomo wa madaktari unaoingia mwezi wa pili. Na mgomo huo ukiongozwa na viongozi wa chama cha madaktari KMPDU umesitisha shughuli zote za matibabu katika hospitali hiyo, huku madaktari hao wakitishia kutorudi kazini iwapo matakwa yao ikiwemo kulipwa mishahara hayatatimizwa. Aidha, wameinyoshea kidole serikali ya kaunti kwa kuwatishia na hata kuwatumia polisi kabiliana nao kwa nguvu wakati wa mgomo huo.
We have been on strike for almost a month plus, and nobody has bothered to engage us in any conversation. Instead, what they did, they start issuing threats. Those threats won't work with us.
They have been giving all manners of propaganda that the hospital is operational, but you can clearly see this place is dead. We are here agitating that doctors must be provided with what they are seeking for in their strike notice.
No doctor is on strike because they want. The people who are on strike here is the county government of Kakamega. And what we are saying is we want the county government of Kakamega to do what is rightfully owed to the doctors of Kakamega County.